Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Habari ya saizi tena. Kwanza tunawashukuru kwa kuitika wito wetu wa haraka.
With me has billion.
Najua mlitoa taarifa haraka jana usiku, ni kwa sababu tulikuwa tuna kikao cha kamati ya uongozi ya chama kwa ajili ya kutassess hali halisi ilivyo nchini sasa hivi, maandalizi yetu ya uchaguzi na mwenendo wa kampeni mpaka sasa jinsi ambavyo unaendelea.
Has billion.
Moja, tuna tatizo kubwa sana ambalo mmeliripoti mara kwa mara na mpaka sasa bado halijapata ufumbuzi kwa sababu michakato ya rufaa bado inaendelea. Nafahamu kwamba tuliwatangazia kuwa tumeteua jumla ya wagombea 168 hapa bara, Tanzania bara, ambao walikuwa wanagombea kwenye majimbo mbalimbali 168. Lakini mpaka hapa tunapozungumza, wagombea ambao wameruhusiwa kuendelea na kampeni ni wagombea 104 tu. Wagombea wengine wote kwa sababu mbalimbali wameinguliwa. Wagombea 24 wa ACT Wazalendo waliinguliwa na wasimamizi wa uchaguzi, yani hawakuteuliwa kabisa. Baada ya kuwa wamepeleka fomu, zililetwa sababu mbalimbali na wakawa hawakuteuliwa kuwa wagombea. Wale waliofanikiwa kuteuliwa 24 waliwekewa mapingamizi na mapingamizi yale wakawa wameenguliwa kwenye kugombea. Kwa hiyo tulikuwa tumebakia na wagombea 104 tu. Wagombea wote hawa wamekata rufaa na mwanasheria mkuu wa chama tayari amewasilisha rufaa zote Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya tume kuweza kuzishughulikia. Upande wa Zanzibar, katika majimbo 50 ambayo tuliweka wagombea, wagombea 14 walienguliwa, na katika hao 14 wagombea 9 wameenguliwa kutoka majimbo 18 ya kisiwa cha Pemba. Mnafahamu Pemba kuna majimbo 18, majimbo 9 wagombea wa ACT Wazalendo wameenguliwa mpaka sasa tunavyozungumza. Ina maana ni nusu ya majimbo yote ya uchaguzi katika kisiwa cha Pemba wagombea wetu wameenguliwa. Wagombea watano wameenguliwa upande wa Unguja kati ya majimbo 32 yaliyopo Unguja. Kwa ujumla, upande wa bara wagombea wa ACT Wazalendo walienguliwa ni 48 na upande wa Zanzibar wagombea wa ACT Wazalendo walienguliwa ni 14. Kwa unaweza ukaona kwamba jumla ya wagombea 62 wa ACT Wazalendo wameenguliwa kutoka kwenye uchaguzi. Sasa sababu zipi ambazo ziliwaengua? Uchambuzi ambao ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama umefanya umeonyesha sababu nyingi sana. Mimi nitataja tu baadhi ya sababu. Kuna sababu kama 15 ambazo hizo ni baadhi tu ambazo zilisababisha wagombea wetu waenguliwe. Moja, kwa upande wa Zanzibar, wasimamizi wa uchaguzi waligushi mapingamizi. Kwa hiyo kuna vyama ambavyo na wagombea wao Ilisemekana wamewawekea mapingamizi wagombea wetu. Baada ya kufuatilia ikaonekana kwamba si kweli, kwa sababu vyama vyenyewe vilikanusha kwamba havikuweka mapingamizi kwa wagombea wa ACT Wazalendo. Vile vile kule Zanzibar kuna utaratibu kwamba kabla hujagombea kwenye nafasi ya siasa inabidi uandike barua kwa mwajiri. Sasa tumeambiwa kwamba baadhi ya wagombea wetu wameenguliwa kwa sababu hawakupata ruhusa kutoka kwa mwajiri, ingawa sisi tuna ushahidi wa barua ambazo wagombea wameandika na wamepewa ruhusa kwa ajili ya kwenda kugombea. Tatu, wasimamizi wa uchaguzi kukataa kupokea picha za wagombea halafu kisha kusema kwamba mmeenguliwa kwa sababu hamkuwasilisha picha. Na mfano mzuri wa hili ni jimbo la Tanga mjini, ambapo mgombea wetu ameenda kuwasilisha picha, ameenda kuwasilisha fomu za uteuzi akiwa na picha zake, halafu msimamizi wa uchaguzi akakataa kuzipokea picha, licha ya kuingilia, kuongea na mkurugenzi wa uchaguzi, kuongea na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bado msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tanga mjini akagoma kabisa kupokea picha za mgombea, na ilipofika saa 10 akatangaza kwamba mgombea wetu hakuteuliwa kwa sababu hakuwasilisha picha. Nne, wasimamizi wa uchaguzi kukataa kupokea, kutoa au kupokea fomu za rufaa. Utaratibu ni kwamba ukienguliwa unakata rufaa, lakini ili ukate rufaa unapewa fomu ya rufaa. Wasimamizi wa uchaguzi wa baadhi ya majimbo, na mfano dhahiri tulionao hapa ni jimbo la Namtumbo kwa mfano, katika mkoa wa Ruvuma wa kiserikali, mkoa wa Selous wa kichama. Mgombea wetu Wakili Bonifasia Mapunda, baada ya kuwa ameenguliwa, msimamizi wa uchaguzi akakataa kumpa fomu za kukata rufaa, na kuna kesi za namna hiyo nyingi sana. Wasimamizi wa uchaguzi kutotoa sababu kwa maandishi, sababu za kutowateua wagombea. Yaani msimamizi kwenye fomu ile anaandika tu kwamba haukuteuliwa, sababu za kutokuteuliwa hazielezi, na sheria inataka lazima ueleze sababu za kutokuteuliwa. Sita, wasimamizi wa uchaguzi kubuni mapingamizi nje yaliyoainishwa kwenye kanuni na maelekezo ya uchaguzi. Kwa mfano, mgombea anaambiwa kwamba hauna udhamini wa katibu mkuu wa chama, wakati sheria ya uchaguzi inataka katibu wa jimbo kwa yale vile vyama vyenye majimbo au katibu wa wilaya kwa vile vyama vyenye wilaya ndio kugonga muhuri na kuweza kuteua wagombea. Saba, wasimamizi wa uchaguzi kukimbia ofisi zao na hivyo kuwanyima nafasi wagombea wetu kuchukua au kurejesha fomu. Na haya yametokea katika majimbo matatu ya mkoa wa Lindi: jimbo la Mtama, jimbo la Ruangwa na jimbo la Nachingwea, ambapo wagombea wetu kila wakienda kuchukua fomu msimamizi wa uchaguzi anakuwa hayupo. Jimbo la Mtama, msimamizi wa uchaguzi amerudi masaa mawili kabla ya uteuzi, amerudi saa 8 ofisini, uteuzi mwisho saa 10. Na hata mgombea alipopata fomu ilikuwa ni vigumu sana kuweza kukamilisha taratibu zote ndani ya masaa mawili, kwa sababu ilitakiwa lazima kwenda mahakama ya Lindi, kutokea Mtama kwenda mpaka Lindi, tayari yenye kwenda na kurudi ni saa nzima imeshakatika, achia muda ule ambao unatakiwa kujaza fomu na kupata malipo ya mahakama, kupata muhuri wa mahakama. Kwa ni dhahiri kwamba katika majimbo ya Nachingwea, Mtama na Ruangwa wasimamizi wa uchaguzi walitumika ili kuzuia wagombea wetu kupata fomu au kurejesha fomu. Nane, wasimamizi kubadilisha maandishi ya fomu za wagombea wetu. Na hii tumeona kwenye maeneo mengi kwamba umeandika jina labda Abdallah, Halafu kule mbele anaongeza I, inakuwa Abdillahi. Hapo anasema wewe sio mgombea kwa sababu jina lako sio hili ambalo limethibitishwa na chama chetu. Na hiyo yako kwenye maeneo mengi sana, miongoni mwa hayo majimbo jumla ya 62 ambao wagombea wetu wameenguliwa. Na tumepeleka ushahidi wote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye rufaa zetu. 10, wasimamizi wa uchaguzi kukataa baadhi ya wadhamini licha ya kwamba wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na huu pia ni mchezo ambao umechezwa kwenye majimbo mengi sana, ambapo wasimamizi wa uchaguzi wanabadilisha namba, na kwenye nyingine unaona kabisa wameweka white out na kubadilisha namba za watu ambao wamewadhamini wagombea wetu, halafu wanaambiwa kwamba hawa hawamo kwenye daftari. Lakini ukienda kwenye mtandao wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ukiweka namba zile unawaona wamo kwenye daftari. Namba 11, sababu ya 11 ya mapingamizi na kuengua wagombea wetu, wasimamizi wa uchaguzi kukataa mihuri halali ya mahakama. Na hii imetokea kwenye baadhi ya maeneo, na mfano mzuri ni ule wa hapo awali nilioeleza wa jimbo la Namtumbo. 12, wasimamizi wa uchaguzi. 13, wasimamizi wa uchaguzi kufanya maamuzi kabla ya wagombea kupewa pingamizi au kabla ya kurejesha majibu ya pingamizi. Na tumeiona mifano hii kwenye majimbo kadhaa ya Pemba, ambapo mgombea anaitwa kwenda kuchukua pingamizi, badala ya kupewa barua ya pingamizi ili akalijibu, anapewa barua ya kwamba ametenguliwa. Kwa hiyo ina maana barua za kuwatengua zilikuwa tayari zimeandaliwa kabla hata mtu hajapewa barua ya pingamizi. Na hiyo imefanyika sana katika majimbo 9 yale ya Pemba ambayo nimewaelezea hapo awali. 14, wasimamizi wa uchaguzi kupokea mapingamizi nje ya muda. Tuna mfano mzuri sana wa Ulyankulu Tabora, ambapo mpaka tarehe 1 mwezi Septemba msimamizi wa uchaguzi bado anatoa mapingamizi kwa wagombea. Yaani muda ule wa uteuzi umeshafanyika, muda wa kuweka mapingamizi umeshafanyika, alafu msimamizi wa uchaguzi baada ya siku 4 anatoa barua ya pingamizi. Na hii imefanyika kwa wagombea wengi sana wa vyama vya upinzani katika maeneo kadhaa hapa nchini. Na mwisho, wasimamizi wa uchaguzi kuwaengua wagombea kwa kigezo cha kushtakiwa na si kuhukumiwa na kutia hatiani kama sheria inavyosema. Kuna baadhi ya wagombea wana mashtaka mbalimbali, lakini mahakama haijamaliza muda kazi yake, haijahukumu watu, halafu wasimamizi hawa wameenda wameengua watu kwa visingizio hivyo. Na baadhi ya majimbo, kwa mfano Pangani, msimamizi wa uchaguzi kamwengua mgombea wetu kwa sababu eti si raia, lakini hakuna kesi yoyote mahakamani ambayo imetangaza, imedeclare kwamba mgombea wetu si raia, na wala idara ya uhamiaji haijawahi kumshtaki mgombea wetu kwa vyovyote vile kwamba si raia. Lakini kama si raia, mgombea huyo anatakiwa saizi wameshakamatwa na uhamiaji na kurudishwa kwa hiyo nchi wanayosema, lakini mgombea bado yupo, hana mashtaka yeyote, lakini msimamizi wa uchaguzi amemwengua kwamba si mgombea kwa sababu si raia. Sasa sisi wagombea wote wamekata rufaa, na licha ya rufaa za wagombea, chama pia kimeandika barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuainisha maelezo yote haya na mifano ya majimbo ya sababu zote hizi 15 ambazo tumewaeleza hapa, na ushahidi wa kuonyesha kwamba yote ambayo yalitumika kuingua wagombea wetu hao 62 zilikuwa ni sababu ambazo hazina mashiko yoyote. Sasa baada ya maelezo haya, nini msimamo wa chama chetu? Tunarejea wito wetu wa kutaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwarejesha wagombea wetu wote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, wagombea wote ambao wameenguliwa kwa sababu za kibabaishaji, kwa sababu za kutungatunga, kwa sababu zisizokuwa na mashiko yoyote ya kisheria, warejeshwe mara moja na bila masharti yoyote. Hatutakubali hata mgombea wetu mmoja kuenguliwa. Tunaendelea kusisitiza ambayo tumekuwa tukiyasema kwamba hakuna wagombea, hakuna uchaguzi.
Hata mgombea wetu mmoja akienguliwa, hapata kuwa na uchaguzi. Tunachotaka ni haki ya wagombea hawa irejeshwe, wagombea waende kuomba kura, wananchi waamue ni nani awe mbunge wao au nani awe diwani wao. Haya maelezo ambayo tumewapa hapa ni maelezo ya wabunge. Maeneo ya madiwani ni mengi zaidi. Wa madiwani wetu kwenye maeneo mbalimbali wameenguliwa. Katika jimbo langu mimi la Kigoma mjini lenye kata 19 wameengua madiwani 4. Tena kwenye kata za kimkakati kwa makusudi bila sababu yoyote za msingi. Sasa tumekata rufaa, lakini nataka kuiambia tume kwamba kama wanataka waendeshe uchaguzi vizuri bila shida, wawarudishe wagombea wetu wote bila masharti yoyote. Nachotaka kusisitiza hapa ni kwamba dhamana ya amani ya nchi yetu ipo mikononi mwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na ndani ya siku chache zijazo, mchakato wa uteuzi wa wagombea uwakilishi na mgombea urais wa Zanzibar unaanza. Nikiwa kiongozi wa chama hiki, napenda kusema dhamana ya amani Zanzibar imo mikononi mwa Tume ya Taifa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Ihakikishe hairudii makosa ambayo NEC wameyafanya kwenye nafasi za ubunge na udiwani Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, kwa sababu bila wagombea wetu kurejeshwa hapata kuwa na amani katika nchi hii. Na tunasema hili bila kupepesa macho, na tume za taifa za uchaguzi zijue kwamba nchi hii ikipata shida yoyote ya kuporomoka kwa amani, sababu ni wao na sio vyama vya upinzani. Wawaachie wananchi waende kuchagua viongozi wao kwenye sanduku la kura. Hakuna mbunge wa kupitishwa kwa kubebwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna mwakilishi wa kupitishwa kwa kubebwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Naomba hili liwe very clear. Amani ya nchi imebebwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa Jaji Kaijage anisikie vizuri kwamba waharakishe mchakato wa rufaa, wawarejeshe wagombea wetu. Wasipowarejesha wagombea wetu, hapata kuwa na uchaguzi, hawataendesha uchaguzi. Haya ni mambo ya muhimu sana ambayo tume zote mbili, ya Zanzibar na ya Tanzania bara, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waweze kuyafahamu. Lakini pili, tarehe 4 ya mwezi huu, kamanda wa polisi Inspector Simon Sirro alifanya ziara Pemba. Katika ziara ya kile alichokiita kuzungumza na wadau wa amani kisiwani Pemba. Sasa Kamanda Sirro badala ya kuweka hayo mazingira ya amani, yeye amekwenda kutishia vitisho na kusema kwamba atahamia Pemba siku ya uchaguzi. Tunachotaka kumwambia Afande Sirro, moja, amani ni tunda la haki. Pasipo na amani hakuna, pasipo na haki hakuna amani. Tulitarajia Afande Sirro angesisitiza umuhimu wa haki, lakini katika hotuba yake yote aliyoitoa, nimemsikiliza mwanzo mpaka mwisho, hakuzungumzia kabisa haki. Sasa yeye ajiandae na mabomu yake, ajiandae na risasi zake, ajiandae na vifaru vyake, ajiandae na chochote. Kama hapata kuwa na haki, kama hapata kuwa na haki, kama wagombea wetu hawatarejeshwa, alibebe jeshi lake lote alipeleka huko Pemba aende nao, lakini wananchi hawatakubali. Ajue hatutasubiri mahakamani.
Tunataka wagombea wetu warejeshwe, twende kwenye uchaguzi, uchaguzi wa haki, anayeshinda ashinde, anayeshindwa ampongeze aliyeshinda. Na sisi tumerejea mara kwa mara, tukienda kwenye uchaguzi tukashindwa kihalali, tutakuwa wa kwanza kumpongeza aliyeshinda, tutasubiri uchaguzi unaofuata. Siro wawaambie CCM wajikomiti hilo pia. CCM hawajawahi kutamka hadharani kwamba wakishindwa watakubali.
Huu ni mwaka wangu.
Hawajawahi kutamka. Sisi tutaenda kwenye uchaguzi, wagombea wetu watarejeshwa.
With me has
Asiporejeshwa mgombea yoyote hapatakuwa na uchaguzi.
billion.
Na Sirro ajiandae kwa chochote anataka kujiandaa nacho. Sisi hatutaogopa, tunachotaka ni haki yetu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tutaka tuwaeleze na kuwaeleza watawala kwamba miaka 5 Watanzania wanapata haki ya kuchagua watu wao. Wawaache Watanzania wachague viongozi wao kwa amani. Wawaache Watanzania wachague viongozi wao kwa haki. Dola isiingilie. Na wala dola isidhani kwamba nguvu za risasi, mabomu zinaweza kuishinda haki. Haziwezi. Sirro yeye anajua polisi wako wangapi Tanzania? Polisi wako wangapi? Hakuna polisi wa kutosha nchi nzima, nchi nzima ikiwaka moto. Hakuna. Kwa hiyo faida yake yeye ni kuwaambia wanaosimamia haki ya uchaguzi watende haki, wasimamie haki, wala yeye hatahangaika, wala hakutakuwa na polisi ambaye atarusha hata risasi moja, kwa sababu haki itakuwa imetendeka. Kitendo cha kamanda wa polisi wa nchi kwenda Pemba kutisha watu ni kublame the victim. Sirro alitakiwa aende kuwatisha wasimamizi wa uchaguzi ambao wamewanyima watu haki yao, na sio kwenda kutishia watu kwamba sijui chama sio chako, chama sio cha mama yako. Sirro ajue yeye kazi yake ni kulinda amani, na amani bila haki haipo. Ahakikishe haki inatendeka. Bila hilo hapata kuwa na amani. Na we are very clear on that. Uchaguzi huu tumesema toka mwanzo kwamba ni uchaguzi wa kipekee. Hatutaruhusu haki kunyang'anywa. Kama wanadhani yatatokea yaliyotokea uchaguzi wa serikali za mitaa, wanajidanganya. Wanajidanganya. Tutaunganisha nguvu za watu wote ambao wanataka haki, haki itendeke, tufanye uchaguzi, wanaoshinda washinde, wanaoshindwa washindwe, wajiandae na uchaguzi ujao. Kila miaka 5 tunafanya uchaguzi, ukishindwa 2020 utajipanga 2025. Hakuna sababu ya kutaka kushinda kwa kumwaga damu za watu kwa sababu ya kuzuia watu kugombea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.